Ubora wa klabu, moja sababu unasababisha timu kuwa bora ni consistency. Kwa hiyo lazima nikiri na lazima nikubali consistency ya Simba ndio inafanya klabu yake kuwa bora na ndio inafanya wao ni kuwa ni timu miongoni mwa timu ya kuigwa sana kwenye bara la Afrika. Kwa sababu ni timu ambayo ukichukua kutoka kwenye nchi ya Tanzania ni timu ambayo inawezekana ndio iliyocheza robo finali mara nyingi sana kutoka Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo lazima nikiri, tuna kila sababu, kuna kila ina haja tukubali tukatae kwamba Simba anachokifanya katika mashindano ya kimataifa si kila timu inaweza ikafanya. Tukubali tukatae, kitu anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kitaifa ni kitu special, na naamini kila mtu anatamani kuwa kama Simba hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Kila timu inatamani kuwa na standard consistency kama Simba kwenye mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo niseme tu kwangu mimi na hapa kongore wana Simba, kwangu mimi naipa kongore Simba Sport Club kwa namna wanavyocheza mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa namna wanavyotumia uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Kwangu mimi ni kongore sana kwao.
Ni muda sasa ya Young Africans kujifunza kupitia kwa mtani wake. Wanakuambia kwamba ni ngumu sana Simba au Yanga kujifunza kwa mwenzake. Sasa lakini kuna kipindi unakaa unafikiria kwani mwenzangu anawezaje? Sasa ni muda ya Young Africans kukaa na kumsoma mtani wake wekundu wa Msimbazi Simba anafanya vipi kinachomfanikisha apata mafanikio ya kimataifa. Ni muda sasa Yanga kujifunza kupitia kwa Simba.
Umeitaja Yanga tu, inawezekana umeitaja kwa utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini nitake tu niseme timu zote zinatoka katika nchi ya Tanzania kama zinahitaji mafanikio, kama zinahitaji na wao kuwa janti kwenye kombe nani bara la Afrika, basi lazima ifanye kitu ambacho anakifanya Simba. Bato kama nilivyosema mwanzo, anaweza akatokea mtu akakataa kwa hiki anachokifanya Simba. Anaweza akatokea mtu akakataa kile anachokifanya Yanga misimu miwili iliyopita kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Lakini ukichukua mezani kati ya Yanga na Simba, kwangu mimi naweza kusema Simba ndio timu pekee inatoka katika nchi ya Tanzania ambayo imecheza robo fainali mara nyingi sana. Na si miaka ya zamani sana, kwa sababu unaweza kutafuta timu lakini rekodi yake itakuwa ni miaka zamani. Ukiangalia msimu Alger alishawahi kuwa bingwa Afrika lakini kuanzia miaka ya 70 huko. Lakini Simba, ukichukua Simba consistency yake kucheza robo finali mara nyingi zaidi kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo kipekee hii inaonyesha kabisa Simba ndani ya miaka 15 imekuwa ni timu bora kwenye bara la Afrika, lakini Simba ndani ya miaka 10 imekuwa ni timu bora sana kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kusema wana Simba hongereni sana, wana Simba pongezeni sana kwa mnachokifanya kwenye mashindano ya kimataifa.
Unadhani Simba wanafaulu wapi ambapo vilabu vingine katika nchi yetu ya Tanzania vinashindwa? Azam, Young Africans, Namungo, Singida, Coastal Union vinashindwa kufikia standard ambayo Simba wanaifikia. Na ambavyo ya kwamba vilabu hivyo vyote navyo kwa sasa hivi vina maslahi mazuri, kama Singida, Namungo ni moja kati ya vilabu ambavyo navyo pia vina maslahi mazuri, yani vina kila kitu. Azam nao ni hivyo hivyo. Sasa Simba inawazidia wapi hawa wengine? Wao wanaweza kufanya vizuri kimataifa kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa hivi karibuni, na wengine wanashindwa.
Kila timu ina mikakati yake, kila timu ina project yake, lakini ukiangalia kwa macho kitu ambacho Simba anafaulu sana kwenye mashindano ya kimataifa ni kutumia vizuri uwanja dimba Benjamin Mkapa. Unaona kabisa Simba amechukua alama 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kabisa unaona kabisa hizi alama 6 imewapa nguvu sana kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini unamuona Yanga ni timu ambayo imepata alama 4 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, nikimaanisha kushinda dhidi ya TP Mazembe, nikimaanisha kutoa sare dhidi ya MC Alger. Lakini kwenye hizo alama 4 Yanga ilizopata kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga haijafanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kimtazamo nadharia kabisa unaona mpango mkakati wa Simba ni kuhakikisha wanachukua alama 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mpango mkakati wa Simba ni kuhakikisha kwanza wanashinda katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini lazima pia ukubali hata huko nyuma Simba ilikuwa na wachezaji bora. Unamwangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye alikuwa na muhimili mkubwa sana ndani ya Simba Sport Club. Ni mchezaji ambaye kipekee rekodi zake akiwa ndani ya Simba Sport Club imeibeba sana Simba, imeibeba sana Afrika. Kwa hiyo lakini pia unaona kabisa Simba msimu huu imeleta wachezaji ambao wanachachwa mafanikio, imeleta kocha ambaye anahitaji mafanikio kupitia mashindano ya kimataifa, lakini pia kushinda mashindano ya ligi ya ndani. Kwa hiyo kipekee unaona kabisa mikakati ya nje ya uwanja Simba na mafanikio zaidi kuliko timu nyingine ambayo inashindana nayo kwenye nchi ya Tanzania.
Unasema kwamba Simba wamefanya au wamelamba dume katika usajili ambao waliofanya. Simba wamefanya usajili bora, na ndio maana hata leo hawakuweza kuteteleka, japokuwa ya kwamba walisajili wachezaji wengi sana wapya Simba Sports Club msimu ulipokuwa unaanza dirisha kubwa, lakini hawakuteteleka kwa sababu ya kwamba walisajili wachezaji bora. Dossa.
No doubt kwenye ligi kuu Simba anaongoza ligi, lakini kwenye CAF Champions nani CAF Confederation Cup, nikimaanisha kombe la Afrika kwenye ngazi ya vilabu, Simba anashika nafasi ya kwanza, ya pili, lakini ameshaingia robo finali. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba usajili wa msimu huu Simba umewalipa kwa asilimia 90 mpaka 99. Asilimia usajili, hata usajili wa kocha pia Simba umewalipa sana. Kwa hiyo lazima nikubali na lazima niwapongeze wana Simba kwa wanachokifanya, kwa walichokifanikiwa mpaka hivi sasa. Mimi huwa napenda sana kuzungumzia reality ya mpira, ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuwa kidogo hatuelewani nao, lakini kwangu mimi na naamini na kukiungana na Watanzania ambao wengi wanaozungumzia mpira, lazima tukiri na lazima tukubali kwamba anachokifanya Simba ni kitu kikubwa, lakini pia mafanikio anayofanya Simba ni makubwa sana katika nchi ya Tanzania kwenye ngazi ya vilabu kwenye bara la Afrika. Yeah.
Ukitazama Simba msimu huu kombe la shirikisho, Yanga ana historia kwa miaka hivi karibuni ya kucheza fainali kombe la shirikisho. Simba sasa hivi robo fainali. Una kitu gani unaitazama Simba? Unaiona Simba vipi katika kombe la shirikisho msimu huu?
Kwenye kombe la shirikisho naiona pazuri kwa sababu imeshafika robo finali, lakini pia namuona kabisa anaenda kupata faida kama akifanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa. Inaweza ikawa advantage kwao kwa sababu kama akishinda ataenda kuanzia away na faida ya kuanzia away ndio unakuja kumalizia mchezo wako nyumbani. Na mara nyingi sana timu nyingi ambazo zimepata kufuzu hatua robo finali, timu nyingi sana ambazo zimepata mafanikio basi imetumia viwanja vyake vya nyumbani. Kwa hiyo kama ikitokea Simba anashinda leo, atafanikiwa kwenda kuchezea away mchezo wa robo finali na kuja kumaliza nyumbani kwake itakuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo mimi kipekee naweza nikaiona Simba hatua robo finali kuliko hatua nusu finali kuliko finali, kwa sababu kabla ligi kuanza timu inakuwa na mikakati, na mikakati wa Simba ilikuwa ni kutengeneza consistency ya kucheza robo finali na imefanikiwa, lakini sasa hivi mpango wa Simba ni kutafuta hatua ya nusu finali. Kwa hiyo atakapokuwa amefanikiwa kucheza hatua nusu finali, ataweka mkakati mwingine wa kuelekea nusu finali. Atakapoingia finali ataweka mkakati wa kuchukua kombe. Kwa hiyo yao yote ni masuala ya kusubiri, ni masuala ya muda, na naamini chini ya jua kila kitu chochote kinawezekana.
Kuna watu wanazungumza wanakuambia kuondoka kwa Chama ndani ya Simba ndio kumefanya Simba kutengenezwa Simba ambayo ina umoja sasa hivi, Simba ambayo haina star tegemezi ndani ya timu hiyo. Unaweza ukaiamini kauli hiyo, labda kuondoka kwa Chama ndani ya Simba kumeifanya Simba kutengenezwa pasipo kumtegemea mtu mmoja, Simba mpya ambayo haimwangalii nani ndio mkubwa hapo. Unaweza kuiona hiyo Dossa?
Clatous Chota Chama ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji mwenye profile kubwa sana kwenye bara la Afrika, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote katika bara la Afrika. Ingawa kuna watu wanaweza wakachukua mfano kwa nini alishindwa RS Berkane, lakini kuna nyakati nyingine mchezaji anashindwa kutokana na matakwa ya mwalimu, kutokana na mbinu za mwalimu. Lakini umezungumzia kuondoka kwa Chama katika Simba Sport Club. Of course ni kweli inawezekana Simba amepata spirit ya kuondoka Chama na kutafuta mbadala wa Chama. Wamempata Charles Ahoua, lakini Charles Ahoua hatuwezi tukasema kwamba amefiti 100% kumzidi Clatous Chota Chama. Kwa hiyo inawezekana kwamba Simba inapambana kuhakikisha inaondoa kivuli cha Clatous Chota Chama, lakini kwangu mimi Clatous Chota Chama atabaki the best, he is the best player katika nchi ya Tanzania, he is the best player katika bara la Afrika na katika mashindano ya CAF. Kwangu mimi ni mchezaji wa heshima, kwangu mimi ni mchezaji ambaye anahitajika kuimbwa kila nyakati katika nchi ya Tanzania. Amefanya makubwa akiwa Simba, lakini pia ameanza vizuri akiwa na klabu ya Yanga, ingawa ameshindwa kuwavusha Yanga katika mashindano ya ligi ya mabingwa kwenye hatua robo finali. Hiyo haitoshi kuondoa ubora wa Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji mkubwa na Chama ni mchezaji bora.
Kwa hiyo katika panga lako pale Yanga, Chama bado aendelee kubaki kwa sababu ni mchezaji bora na mchezaji mkubwa.
Ni swala la technical staff, lakini kama nilivyosema Clatous Chota Chama anaweza akacheza timu yoyote kwenye bara la Afrika.
Katika panga lako la msimu ujao,
Kwa hiyo kama ikitokea kama Yanga itakuwa ni swala la muda, lakini pia huko anapokwenda atakuwa amedeserve kucheza kwenye hiyo timu. Kwangu mimi sina la kusema sana zaidi ya kusema kwamba namheshimu Chama, naheshimu uwezo wake Chama, na naamini ni mchezaji mkubwa na naamini ni mchezaji mwenye profile kubwa sana kwenye bara la Afrika. Sema zaidi ya kusema wana Simba hongereni sana, wana Simba pongezeni sana kwa mnachokifanya kwenye mashindano ya kimataifa.
unadhani Simba wanafaulu wapi ambapo vilabu vingine katika nchi yetu ya Tanzania vinashindwa? Azam, Young Africans, Namungo, Singida, Coastal Union vinashindwa kufikia standard ambayo Simba wanaifikia, na ambavyo ya kwamba vilabu hivyo vyote navyo kwa sasa hivi vina maslahi mazuri, kama Singida, Namungo ni moja kati ya vilabu ambavyo navyo pia vina maslahi mazuri, yani vina kila kitu. Azam nao ni hivyo hivyo. Sasa Simba inawazidia wapi hawa wengine Wao wanaweza kufanya vizuri kimataifa kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa hivi karibuni, na wengine wanashindwa.
Kila timu ina mikakati yake, kila timu ina project yake, lakini ukiangalia kwa macho kitu ambacho Simba anafaulu sana kwenye mashindano ya kimataifa ni kutumia vizuri uwanja dimba Benjamin Mkapa. Unaona kabisa Simba amechukua alama 6 katika dimba la Benjamin Mkapa kabisa, unaona kabisa hizi alama 6 imewapa nguvu sana kuelekea katika hatua ya robo finali.
Dossa Mwananchi, shukrani sana ndugu yangu, asante.
Asante sana.